Mechi zote zilizosalia tunataka tushinde na kujiweka pazuri. Mechi zote zilizosalia tunataka tushinde na kujiweka pazuri, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yanga wametoa kauli nzito kidogo na kauli ya matumaini, kauli ya kuweza kurejesha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kimeanza kupotea miongoni mwa mashabiki wao, lakini pia miongoni mwa wachezaji kwa wachezaji. Sasa motisha inatajwa kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga na michezo iliyosalia kabla ya kuweza kumalizika kwa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, na malengo yao yalikuwa ni kuweza kutoa ubingwa. Sasa sitaki kusema kwamba bado yapo au hayapo, ila wao wamesaliwa na michezo kadhaa kabla ya kuweza kukamilisha msimu huu wa 2021. Wachezaji wameanza kuelewa kile ambacho mwalimu anakifundisha au kile ambacho mwalimu amekuwa akikielekeza kwenye mazoezi ya klabu hiyo wanapokuwa wakifanya hivyo, na kuna matunda yanayotajwa kwamba tutarajie kuweza kuyaona kufuatia kile ambacho kimekuwa kikifanyika. Bwana, karibu sana, hapa ni nyumbani. Kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ndio jadi yetu kukufahamisha. Kufanya hivyo wewe jiunge kwa kusubscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa ni mwanafamilia na utakuwa miongoni mwa watu watakao kuwa wakifahamishwa au watakao kuwa wakifahamu kila ambacho kinaendelea. Utakuwa mtu wa kwanza wewe kabla ya yote yule kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimeweza kutokea Jangwani pale bwana. Mapambano yanaendelea na wametoa msisitizo kuongezea kwamba bado wana jambo lao au jambo lao bado liko pale pale, na kusisitiza kwamba hawataki kurudi nyuma na hawabahatishi hata kwenye ushindi walioweza kupata kwenye mchezo dhidi yao na JKT Tanzania pale jijini Dodoma. Na kwa sasa mkakati wao ni mzito wa kuweza kuwathibitishia wapinzani wao kwamba wako moto na kuna kitu pia ambacho wanakitafuta. Hicho ndicho ambacho Yanga wamethibitisha na kuweka wazi kwamba hakuna kurudi nyuma, kama ambavyo kauli mbiu yao imekuwa ikiwabeba ya dema mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo ndo ambacho wanakisisitiza sasa hivi, na wamesema kwamba kilichotokea ndo kile walichokuwa wakikipambania mazoezini, au kile ambacho kitatokea ni kile ambacho wanakuwa wanakifanyia kazi wanapokuwa wapo katika mazoezi ya program zao mbalimbali ambazo wanakuwa wanazifanya. Na wameeleza kwamba sasa hivi wachezaji wameshakuwa wazuri na wameelewa mbinu za mwalimu au mbinu za kocha mpya Nasreddine Nabi, hivyo wametakiwa kuweza kutekeleza sasa, na wamesema kwamba itakuwa rahisi zaidi kuweza kufikia malengo yao, ikiwa ni pamoja na kushinda michezo yote iliyosalia ya ligi kuu kwa msimu huu, pia kuweza kutoa kombe la FA kama ambavyo wamekuwa wakieleza. Na pia ndani ya kikosi hicho unafahamu kuna makocha wapya au walioletwa walimu ni wapya, hivyo wamekuwa na kazi ya kuweza kupambana kurudisha kasi ya kikosi hicho, huku akisisitiza kwamba wachezaji wa timu hiyo wameanza kufanya kwa asilimia kubwa ya kile ambacho wamekuwa wakisisitizwa au kile ambacho wamekuwa wakiambiwa wanatakiwa kuweza kukifanya wanapokuwa mazoezini na hata pale wanapokuwa wapo kambini. Hivyo imani ni kubwa kwamba michezo iliyosalia ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu hiyo ya Jangwani itaonyesha ushindani mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi zinaeleza kwamba hali ilivyo bado ubingwa upo wazi kwao, hakuna yeyote ambaye ameshajihakikishia wala inaweza kuizuia wasitimize lengo lao. Anasema kuwa kwa sasa kwa kushirikiana na kocha Nabi na wachezaji, mechi zote zilizosalia watacheza kimkakati kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa na mwisho utajulikana dakika ya mwisho kabisa ya msimu huu. Wanasema hivi benchi la ufundi, plani ya kwanza kwenye mchezo wetu na JKT Tanzania ilikuwa ni alama tatu.
Halafu baada ya soka tulitaka mabao mengi zaidi, lakini ilishindikana. Tunashukuru, ulikuwa ni mwanzo mzuri sana wa kuweza kuelekea katika ubingwa. Mechi zetu zote zilizosalia tunataka tushinde na kujiweka pazuri. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho, hakuna kukata tamaa. Ndiyo kauli ambayo imeweza kusisitizwa zaidi, au kauli ambayo imeweza kuonekana kwamba ina mkazo ndani yake kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumanne watakaocheza dhidi yao na Mwadui. Wachezaji pia wameweka wazi na kuonekana kama gari limewaka na sasa hivi linakwea tu kuelekea kileleni. Tayari wana alama sawa na Simba, na nyota wao pia wa zamani wamedai kwamba ubingwa kwenda Jangwani ni sawa na mtoto anayesubiri mali ya urithi kwa mzazi wake ambaye anaumwa. Na nyota huyo amekwenda mbali zaidi na kueleza kuwa kwa hali ilivyo nafasi ya ubingwa kwao ni asilimia 40 na 60 zilizosalia wanaipa Simba Sports Club ambayo ina alama 61 ambayo wanatofautiana idadi ya mabao, huku Simba ikiwa na michezo minne mkononi na Yanga ikiwa imebakisha michezo mitano, na Simba ikiwa imebakisha michezo 9 ikiwamo ya wenyewe kwa wenyewe ambao mchezo tayari umeshakwisha kutajwa. Siku ya kupigwa itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 7. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 ndo mchezo utapigwa. Sasa kwa mahesabu hapa, ukipiga hesabu kwa haraka haraka, michezo ambayo wamesaliwa nayo Simba michezo 9, kwenye michezo 9 hapo ni sawa na alama 27. Alafu Yanga kwenye michezo mitano aliyosaliwa nayo ni sawa na alama 15. Kwa hiyo ukichukua alama 27 ukatoa na alama 15, manake ni kwamba alama 12 nyuma. Kama Simba watafanikiwa kuweza kushinda michezo yote iliyosalia na Yanga watafanikiwa kuweza kushinda michezo yote iliyosalia. Kwa hivyo kwa mahesabu alama walizonazo Yanga hivi sasa ukijumlisha na michezo iliyosalia, michezo mitano ambayo ni sawa na alama 15, manake ni kwamba watafikia alama 76. Alafu Simba alama walizonazo 61, ukijumlisha na alama 27, kama watashinda michezo yote iliyosalia basi watafikisha alama 88. Na 88 ukichukua ukatoa kwa 76 ndo zile alama 12 ambazo niliweza kuweza kuzizungumzia. Sasa kazi ni kwao, waone ama tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa. Hayo ni mahesabu yangu tu, unaweza kupiga kwako hapo pembeni na ukaniambia iko vipi vipi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa wakati wowote utakaohitaji wewe baadaye.